Mechi kubwa, mechi ya kibabe, mechi yenye hadhi kubwa kweli kweli, mechi yenye hadhi ya kuitwa robo fainali. Mchezo wa kwanza au mchezo wa mkondo wa kwanza, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Simba Sports Club akiwa nyumbani anamaliza mchezo huo kwa kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Orlando Pirates. Karibu kwenye uchambuzi wa baada ya dakika 90 kumalizika. Jina langu ni Kennedy Moses, nitakuwa na Salama Ngale pamoja na Aidan Mlimila. Mchezo mkubwa kweli kweli, na huu au hili limeonekana kwenye mbugi namna ambavyo imeonyeshwa mpaka dakika 90 zinamalizika, hatujashuhudia matumizi makubwa ya VAR isipokuwa kwenye tukio hilo la penalty ambapo tuliona kuwa kuna penalty check. Baada ya hapo hatujashuhudia kabisa, lakini hakuna offside mpaka mchezo unamalizika. Hii inaashiria nini, Aidan?
Well, inawezekana
Yaani ndani ya dakika 90 hakuna offside hata ya bahati mbaya hata moja.
sasa hapo kuna mawili nadhani. Kwanza inawezekana timu zilikuwa bora kwenye kuvunja ile mitego ya offside ambayo ilikuwa inategwa na timu pinzani. Nadhani hilo pengine ndio kubwa ambalo labda lilipelekea of course.
Haya, kabla hujaendelea tuangalie takwimu. Miliki wa mpira asilimia 55 kwa 45, Simba Sports Club wakipata hizo 55, wakati Orlando Pirates 45. Foul 12 kwa 18, offside hakuna kwa pande zote mbili, kona 5 kwa 5 wakiwa wamefungana. Total shots kwa upande wa Simba Sports Club wakipiga mashuti ambayo ni nje ya lango au off target 17, lakini on target 5, wakati kwa upande wa Orlando Pirates 7, on target zikiwa ni 3. Na matokeo ni kama ambavyo unaona hapo, Simba Sports Club amemaliza mchezo akiwa amepata goli 1-0 dhidi ya Orlando Pirates. Aidan, ulikuwa unazungumza namna ambavyo takwimu hizo zinaonyesha na hali ilivyo baada ya mchezo kumalizika.
Yes, nafikiri inawezekana pengine timu zilikuwa bora sana kwenye kuivunja hiyo mitego ambayo ilikuwa inawekwa ya kuotea na backline za timu husika, na maana pengine tukashuhudia mechi ambayo haikuhusisha hayo matukio ya offside. Lakini kwa kipindi cha kwanza of course kwa Orlando ilikuwa rahisi kuto kuona hizo offside kwa sababu walikuwa hawafiki sana kwa lango la Simba, lakini kipindi cha pili unaona walikuwa wanafika, lakini mwisho wa siku organization ya Simba kwenye eneo lao bado ikawa bora sana na kuwazuia Orlando Pirates kuweza kuleta madhara kwenye lango lao. Ukiangalia leo hii moja kati ya vitu ambavyo kwangu nimeviona kama ni ongezeko kwenye safu ya ulinzi ya Simba ni kwenye namna ambavyo walikuwa na defend zile aerial balls. Unajua always moja kati ya shida kubwa ambayo Simba amekuwa nayo ni kwenye namna ambavyo ana defend mipira ya cross, mipira ya corner. Lakini kwenye huu mchezo mipira mingi ya cross ambayo alikuwa anapiga either Inonga ama Pascal Sejiwawa walikuwa wanaiwin zile aerial duels nyingi ambazo Simba walikuwa wanacheza walikuwa na win wao. So kwangu kwa Simba ilikuwa ni mechi ambayo defensively walikuwa na organization nzuri sana. Sasa kipindi cha pili kwenye muda ambao tuliwashuhudia Orlando waliamua kutoka kwenye eneo lao na kuanza kuwashambulia Simba. Huu ndio ulikuwa muda ambao ulitupa nafasi ya sisi kuweza kupima hiyo solidity ambayo Simba wako nayo au huo bora ama organization nzuri ambayo Simba walikuwa nayo kwenye safu ya ulinzi. Kipindi cha kwanza of course ilikuwa ngumu kuweza kuona hiki ambacho Simba ametuonyesha kipindi cha pili defensively kwa sababu Orlando walikuwa hawashambulii, lakini kipindi cha pili unaona Orlando ule muda ambao waliamua kutoka kwao kwenda kuwashambulia Simba, ukaanza kuona sasa hiyo organization nzuri ambayo Simba alikuwa nao especially kwenye kucheza mipira mingi ya cross ambayo Orlando alikuwa anaipiga kwenye eneo lao, lakini mwisho wa siku pia utakwenda kusifu namna ambavyo Orlando walikuwa bora sana kwenye mchezo wa leo na kuwafanya Simba kutokuwa na makali ambayo tumezoea kuyaona kiwanja wa Taifa.
Inonga huyo, haya.
Unajua moja kati ya sifa ambayo Simba wamekuwa nayo kwenye hii michuano hapa kwa Mkapa ni kwenye namna ambavyo wamekuwa always wana uwiano mkubwa wa ku create nafasi, lakini kwenye mchezo wa leo idadi ya nafasi ambazo wali create zilikuwa chache sana kwa sababu ya organization nzuri ambayo Orlando walikuwa nayo, na tukashuhudia Simba kupiga off targets nyingi sana kwa sababu hakuwa na hizo openings ambazo zingewapa fursa kuweza kufanya majaribio ambayo yangeweza kulenga lango. So defensively kwangu Orlando walikuwa better sana, lakini pia Simba defensively pia nao walikuwa bora sana, especially kipindi cha pili kwenye muda ambao Orlando waliamua kuanza kuwauliza maswali dakika za mwisho.
In short tunaweza tukasema kwamba na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza wakati wote tunatazama mpira tukiwa off air kwamba hii game au huu mchezo una hadhi ya kuwa mchezo wa robo finali, mchezo wa viwango kweli kweli. Salama Ngale, tayari mpaka sasa Simba Sports ana ushindi wa goli 1 hilo. Atakuwa anakabiliwa na mchezo sasa ambao atacheza ugenini Soweto, Joburg kule Afrika Kusini dhidi ya hawa hawa Orlando Pirates. Ushindi ambao umeupata wa goli 1, we kama mchambuzi wa masuala ya kabumbu, tactically unakupa picha gani Way forward kuelekea kwenye mchezo unaofuata ambao watakuwa ugenini.
Bado safari ni ngumu, lakini amekuwa na mwanzo mzuri kwa sababu tayari anamtaja goli moja, na uzuri barani Afrika tunalitegemea pia goli la ugenini ama goli la nyumba, goli la ugenini linatumika zaidi. Kwa hiyo option pekee ambayo Simba yuko nayo, kwanza kama anaweza dakika 90 ambazo zinafuata aufunge mchezo bila kuruhusu goli, apite kwa geti goli moja. Ikishindikana anatakiwa kuanza yeye kupata goli ili kuwatengenezea mlima mgumu zaidi Orlando Pirates kule kwao. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ambayo inakwenda kuwa ngumu kimbinu pia, na kwa haraka haraka kama Simba wanapata nafasi ya kwenda kurejea huu mchezo, wakaangalia hii mechi kuanzia dakika 75 au dakika 70 na kuendelea, kuna kitu ambacho Orlando ametuonyesha,
Chochote hicho ndio ambacho pengine watakutana nacho ugenini au zaidi ya hapo.
yes, kwamba hiyo ndio taswira halisi ya Orlando Pirates inakwenda kufanyika katika mechi ya marudiano. Kile ambacho kuonekana kuanzia dakika 70, 75 mpaka mechi inamalizika, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana kufunguka, lakini pia wanatengeneza mianya mingi sana. Kwa hiyo mwalimu wa Simba tayari amepata at least robo ya kile ambacho kinakwenda kutokea. Maana yake kwanza ni timu ambayo yenyewe pia inatembea, inacheza, kwa maana unaweza kupishana. Na hiyo mechi itakuwa ni must win kwake yeye, kwa maana Orlando akiwa yuko nyumbani. Kwa hiyo Simba anayo option tayari ya kuanza kujiandaa kwa maana ingia katika hii mechi kwa second kuona kile ambacho kimeonekana. Lakini mwanzo mzuri na wamelipa deni la mashabiki wao kwa sababu hawajapoteza mchezo, tayari wana goli moja, goli ambalo linafufua matumaini ya Simba kupata kile ambacho anastahili. Tulikuwa tunazungumza vingi sana kabla ya mchezo. Kina Hoto wamekuwa na wakati mzuri, kina Kwame Peprah wamekuwa na mchezo mzuri, Dlamini wakati mzuri, lakini leo tumeshindwa kuona quality yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kila mwamba ngoma mwamba ngozi anavutia kwake.
Kwa
Kwa hiyo tukaone na wao kwa watafanya, lakini Simba ameshapata theluthi ya kile ambacho tutakutana nacho katika mechi inayofuata.
mtu yeyote au pengine shabiki au mfuatiliaji wa kabumbu anaweza kusema kwamba Simba Sports ametanguliza hatua moja kwenye nusu finali au bado sana, mapema sana kusema hivyo?
Yes, kwa sababu ana goli moja tayari. Ana goli moja linaweza kumpa kiburi Simba akaingia kwa kujilinda zaidi, akawa na hiyo compactness kama ambao wametuonyesha hapa, akawa na wakati mzuri kuliko kusema kwamba ana safari ngumu, kwa sababu hiyo mechi pia hajacheza. Kumbuka mpira unadunda. Kwa sikuweza kana mpira kwa wadundia pia Orlando akiwa nyumbani
Yes, na
Naona unatabasamu kweli Aidan.
kwao.
wanasema bora kitu kuliko kukosa kitu. Yani something is better than nothing.
Kukosa kabisa.
Na of course iko nadharia kwamba hili ufuzu kwenda tu anafuatia lazima ufunge goli nyingi nyumbani, sio? Lakini mwisho wa siku unachohitaji ni matokeo ambayo Simba wameyapata. So Simba tayari wako nacho kile ambacho wanakihitaji ambacho pengine kinawasogeza karibu na kule ambako wao wanaota kufika kwa maana nusu finali.
Kuna kitu amkizungumzia hapa Salama, naona wewe space kukuuliza. Simba ana nafasi ya kushinda au ipo opportunity ya kushinda ugenini dhidi ya Orlando Pirates kwa namna ulivyomuona performance yake?
Of course, nafasi ipo.
Kwa nini? How?
Nafasi ipo kwa sababu hii ni hatua ambayo tulizungumza hata before, ni hatua ambayo ni very tactical, yani ni hatua ambayo ni ya mbinu zaidi. Sometimes unaweza ukawa hauna quality kubwa sana, lakini mwisho wa siku mbinu bora za mwalimu zikaenda kukupa kile ambacho unakihitaji. Mechi ya Afrika Kusini ni mechi ngumu of course, lakini mwisho wa siku mbinu za mwalimu kwenye hii hatua huwa zina nafasi kubwa sana katika kuamua kile ambacho mnakihitaji. So far Simba wako nacho kwa maana ya matokeo kwenye mechi ya kwanza, na kitu kizuri kwamba hawaja concede goli nyumbani. Kwa hiyo mechi ya pili kazi kubwa ni kwenda kulinda hiki ambacho wako nacho na kuhakikisha wa concede goli nyingine nyingi wakiwa away. So kwangu fursa bado iko.
Tumalize na hizi mbili za mwisho kwa wachambuzi wangu wote, mtajibu moja moja. Nianze na Salama Ngale. Nani anatakiwa kusifiwa kwa kutapisha Benjamin Mkapa 60,000 yote leo?
Ni timu ya Simba kwa ujumla.
Timu ya Simba kwa ujumla.
Yes.
Aidan, tumalize na hii. Pumzi ya moto imevutwa na Orlando.
Of course pumzi imevutwa kwa sababu Orlando kaacha alama tatu kwa Mkapa. So pumzi ilikuwepo, ingawa pengine matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kuona labda Orlando anafungwa goli nyingi, lakini mwisho wa siku hii ni hatua ya kushinda. Yaani umeshinda goli moja, ili goli moja litakuwa na faida kubwa sana depending na nini ambacho unakwenda kudeliver kule away. So pumzi ya moto imevutwa, ingawa haijavutwa kwa kiwango kile ambacho pengine walitarajia.
Wengi walitarajia.
Yes, ila pumzi imevutwa.
Haya bana, na kwa kutapisha mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa, nani anatakiwa kupongezwa zaidi?
Of course ni timu nzima ikiongozwa na meneja wa mawasiliano Ahmed Ally. Sote tunafahamu of course kazi ambayo amefanya na impact ambayo ameileta kwenye klabu ya Simba, hasa hasa kwenye namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuirudisha timu kwa watu. Yaani sasa hivi kila shabiki wa Simba huko mtaani anaifeel Simba ni ya kwake. So kwangu ni timu nzima kwa maana ya management nzima ya Simba ikiongozwa na mkuu wa kitengo cha habari ama meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ndugu yetu Bwana Hamid Hari.
Au sio?
Yeah.
Haya, watu wanakusubiri urudishe ubuyu nyumbani.